Wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Bwana, unaambiwa kwamba siku ya kufa nyani miti yote itateleza. Ndicho kinachoendelea katika uwanja wa Manispaa ya Kinondoni dhidi ya Simba pamoja na Dodoma Jiji. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Dodoma Jiji tayari ashapigwa goli 3-0. Yaani amefungwa magoli 3-0. Mchezo ukiwa bado unaendelea. Sasa hatujui nani ataendelea kuumia zaidi ya hapo, ni Dodoma Jiji ama Simba atarudishiwa magoli yote matatu na Dodoma Jiji pengine kuchukua alama zote tatu. Ni kazi ngumu kweli kweli kwa Dodoma Jiji. Hivi tunavyozungumza tayari Elie Mpanzu ameshaingia kambani mara moja, lakini vile vile Jean Charles Ahoua ameingia kambani mara mbili, na inaweza pengine ikawa bahati kwake Jean Charles Ahoua akafunga pengine hat-trick hii leo, akachukua mpira kwa maana ya kufunga magoli matatu katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji. Ni swala la muda, ni swala la kusubiri. Tayari Dodoma Jiji wana kazi ya ziada ya kufanya, pengine kuweza kunusuru jahazi lisizame, huku mnyama Simba yeye akiwa tayari ameshajiweka katika hali njema chukua alama zote tatu katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League. Nikukumbusha tu mtazamaji wa Mnyasa Media, mchezo huu Simba wanaucheza utafikiri kwamba wao ndo wamefungwa. Yaani wanacheza utafikiri Simba ndo kafungwa magoli matatu. Yaani hawajalizika hata kidogo. Davis Fadu kocha wa Simba anabaki kupiga kelele kwa shinikizo wachezaji wa Simba endelea kupeleka mashambulizi kwa Dodoma Jiji. Sasa sijajua Davis Fadu anataka nini? Sio anataka goli 5 au anataka goli 6. Maana anapiga kelele kweli kweli ili kuwafanya Simba waendelee kushambulia na kupeleka mashambulizi makali dhidi ya Dodoma Jiji. Mtazamaji wa Mnyasa Media, na nikukumbusha jambo jingine, Shomari Kapombe leo hayupo, wala Pilipili kama la leo hayupo. Yaani Simba haina wachezaji wake muhimu, lakini Simba inafanya vizuri. Na ni jambo la kushangaza kwa maana ya Simba hii inaonekana kwamba baadhi ya wachezaji wa muhimu hawapo, lakini inafanya vizuri, inapata magoli matatu ndani ya dakika chache na kuifanya Simba kuendelea kutafuta ushindi mwingine mnono zaidi dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo ambao unapigwa hivi sasa ndani ya KMC Complex. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikombe sana uweze kudondosha hapo maoni yako, tuambie leo Simba mnyama atapata magoli mangapi? Je, leo Jean Charles Ahoua anaweza akatoka na mpira kwa maana ya kufunga magoli matatu hat-trick dhidi ya Dodoma Jiji? Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo maoni yako, tuambie wewe unafikiria nini na wewe unatazama lipi katika mchezo huu dhidi ya Simba pamoja na Dodoma Jiji. Je, mchezo utamalizika kwa magoli mangapi? Ni haya magoli matatu tu ama magoli mengi zaidi Simba ataweza kufunga, au Dodoma Jiji anaweza karejea katika mchezo na kurudisha magoli yote matatu na pengine kuweka msawazo, timu zote mbili zikatoka na alama moja moja, ama Dodoma Jiji pengine akaweza katoka na alama tatu? Basi dondosha hapo maoni yako, na kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi basi nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia ya Mnyasa Media, ili taarifa zetu zote ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote.